Kisha mtu huyo kwa kile alichoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mali ambayo ni milki ya Allah jalla jalalu, fakana la yunfiqu fi sabilillah, akawa hatoi. Malu lam yunfaq, mali ambayo haijatolewa. Turithu lilabdi hasratan, mja hupata majuto. Tunafahamu kabisa kwenye suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ataulizwa kunako mali yake, fima anfaqahu, kwa jambo gani ile mali aliitoa. Utaulizwa kwenye mali yako uliyoruzukiwa na Allah subhanahu, wewe ulitoa kwenye jambo gani? Sasa yule ambaye kana bakhilan shahihan, alikuwa mbakhili akawa mchoyo, lazima kwake atajutia, lazima atajutia. Allah subhanahu kakushindanisha wewe na watu wengine, amekufanya wewe kuwa ni zaidi ya wengine, amekutoa kwenye janga la ufakiri na dhiki, akakufanya kuwa na sehemu katika mali. Thumma la tunfiqha fi sabilillah, kisha hiyo mali ukawa wewe unaionea uchungu kuitoa. Lazima siku ya Kiyama antajida hasratan, lazima mtu atapata hasara. Ndio maana kwenye Qur'ani mtu atasema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amrudishe duniani walau akatoe sadaka, walau akatoe sadaka sehemu tu ya mali yake akaitoe hata kidogo tu hivi aitoe, kisha ili awe katika watu wema. Naona sasa atoe sadaka ili awe katika watu wema, majuto haya. Kitu cha pili au jambo la pili, wa ilmun lam yu'mal, na elimu ambayo haijafanyiwa kazi. Mtu ambaye anayejifunza alafu afanyie kazi, huyo ni lazima naye aje ajutie. Taallama wa lam ya'mal, amejifundisha na hajafanyia kazi. Wa thamaratul ilm al-amal, na matunda ya elimu ni matendo. Sasa yeye hakufanyia kazi elimu, hakuifanyia kazi kabisa ilmu, huyo naye lazima siku ya Kiyama aje kujutia. Hadithi maarufu ya Abu Huraira fi Sahihain na Muslim, kwenye fi Sahih Muslim, hadithi maarufu ya watu ambao watavutwa nyuso zao yaum alqiyama ni mtu ambaye aliyeisoma Qur'ani, kisha alipoisoma Qur'ani akoma anaisoma kwa ajili ya kujionyesha na vitu vinginevyo. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala amemzungumzia katika Suratul A'raf kama sikosea, mtu ambaye aliyepia ilmu fansalakha minha, pia ilmu. Lakini pia vile vile inasema wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun qabla ubadi alwathan. Wa alimun biilmihi lam ya'malan, mwenye elimu kwa elimu yake hakuifanyia kazi, mu'adhabun, atakuwa ni mwenye kuadhibiwa kabla ubadi alwathan, kabla ya wenye kuabudu mizimu na kuabudu masanamu. Lazima uje uadhibiwe kwa sababu wewe tayari ushajua. Na ndio maana Allah subhanahu kwenye kila tunaposoma tunaposwali sisi tunasema sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, usitufanye kuwa katika wale ambao umewakasirikia juu yao. Uliwakasirikia kwa sababu gani? Kanu lahumul ilm, walikuwa na elimu lakini hawakuifanyia kazi. Wahumul yahud, nao mayahudi kama thali himari yahmilu asfara. Kwa hiyo wewe una maarifa ya jambo, umejifunza jambo hili linafundisha kadha, linakuelekeza hivi, lifanyie kazi. Ndio maana Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala anasema nilijifundisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanyiwa hijama, tasaddaqa ala alhajimi, alimpa sadaka yule aliyefanya hijama, fatasaddaqtu, nami pia nilitoa sadaka. Siku nilipojifundisha tunakusomesha hadithi ya hijama, siku hiyo hiyo na mimi nilitoa sadaka kwa kumpa alhajim. Lakini pia ndugu zangu, Al-Imamu Al-Albiri rahimahullahu ta'ala kwenye mandhuma yake Abi Ishaq Al-Ilbiri ametuambia hivyo, yani yule anayeitoa ilmu, anayeifundisha ilmu, anayeifanyia kazi ilmu, ndivyo inavyozidi. Vile unavyoisoma, unavyoisomesha, unavyoifanyia kazi, hadithi hii umejifunza ukaifanyia kazi, hadithi hii umejifunza ukafanyia kazi, aya hii imekwambia hivi ukafanyia kazi, ndiyo ilmu inazidi. Yazidu bikathrati linfaqi, inazidi ilmu kwa kuitoa, unavyoitoa mara kwa mara, ndo kazi ya ilmu. Wayankusu in bihi kaffan shadatta, na inapungua vile ambavyo unavyojizuia wewe kuitoa. Unavyokuwa wewe huitoi au huifanyii kazi, ndio inapungua hiyo ilmu. Kwa jambo la pili la mtu, mambo manne ambayo mtu hupata hasara kwayo ni mtu ambaye wa ilmun lam yu'malu bihi. Jambo la tatu ni washababun, na ujana au na kijana ambaye lam yashtaghil, kijana ambaye hakujishughulisha. Shab au shabab, kijana ambao lam yashtaghil, hakujishughulisha kabisa na mambo ya kheri. Moyo wake sio moyo wa mambo ya kheri, mambo kabisa. Na mwisho kabisa wa suhbatun lam tanfa, na urafiki usiokuwa manufaa. Urafiki usiokuwa manufaa huu lazima kesho wewe uje ukujutie, pale ambapo Allah subhanahu aliposema mtu siku ya kiyama atasema ya laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani. Mtu atajutia kwa nini alimfanya kuwa ni rafiki huyu. Lazima urafiki wako na fulani uwe ni urafiki wenye manufaa. Rafiki kazi yake ni kucheka cheka, masauti ni kufurahi tu, anakuharibia umri wako. Yeye rafiki kazi yake ni kupa mipango tu ya maisha ya maisha maisha maisha, hakunaga mambo ya akhera wala kadha. Rafiki ambaye hakutengenezei mustakbali wako, huyo sio rafiki, ni urafiki usiokuwa na manufaa. Masahaba walilazimiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya nini? Kwa sababu ndani yake kuna kheri. Walikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ndani yake pana manufaa, na wananufaika na roho zao na nafsi zao. Na ndio maana Handhala na Abubakar Siddiq radhiallahu anhuma, Handhala anarudi nyumbani, anafika nyumbani au yuko barabarani anarudi kwenda nyumbani kwake, anasema nafaqa Handhala, nafaqa Handhala, ameingia kwenye unafiki Handhala, Handhala ameingia kwenye unafiki. Anakutana barabarani na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu anamwambia, kuna nini kwako wewe ewe Handhala? Handhala anamwambia nafaqa Handhala, najutia nafsi yake, nafaqa Handhala, ameshakuwa mnafiki Handhala. Akamwambia, niambie kile ambacho unachokikuta kwenye nafsi yako. Handhala akamwambia, ninapokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba nipo kwenye bustani za pepo naogelea mule, arta fiha, na starehe. Wa idha afastu dhai'at, nikiachana na Mtume nikashika barabara na mambo yangu huku, sioni kabisa hiyo janna wala furaha, sioni. Kwa maana yake nikiwa na Mtume najionesha na kuwa naye kwenye kheri, nikitoka na kuwa katika mazingira ambayo sio ya kheri tena, mimi nishakuwa mnafiki mimi. Abubakar Siddiq akamwambiaje? Inni la ajidu kama tajidu ya Handhala, yani hiyo hali unayoipata Handhala ndio na hiyo hali na mimi ninayo. Nikiwa na Mtume kule napambwa na iman. Hii ndio ilikuwa sifa ya masahaba, wanatamani kuwa na urafiki na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mazingira kama haya. Urafiki wao na Mtume ulikuwa urafiki wa kutengeneza nyoyo zao, urafiki kubadilisha maisha yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Lau tadumuna kama tadumu ma'i lasafahatkumul malaika. Anamwambia Abu Bakar na Handhala, lau mtadumu kama mnavyodumu mkiwa na mimi, mkikaa kama mnavyokaa na mimi, haya haya mazingira, na mkafika tena kwenu huko mkawa hivyo hivyo, lasafahatkumul malaika, malaika watatembea wakikupeni mikono. Urafiki ni kitu muhimu sana kwenye maisha haya. Ikiwa wewe hauna uwezo wa kuteua rafiki, hauna uwezo wa kumfanya fulani wa rafiki yako, basi ahsan an ta'zila anin nas, jitenge na watu, jiepushe na watu. Hata kwenye safari yako ya ilmu lazima umwangalie yule ambaye atakaye kusaidia kwenye elimu. Sio kila mtu tu rafiki, sio kila mtu basi ni swaiba, kalla. Kuna wengine wana malengo yao mengine, kuna target zao zingine huko, kuna makusudi yao mengine huko. Kwa usimfanye kila mtu saiba wako, kwa sababu huu rafiki ulivyo wa siku hizi, kama anavyosema mshairi, falaisa fi khairin yakhunu khalilahu, falaisa fi khairin, falaisa fi khillin yakhunu khalilahu wayalqahu min ba'di almawaddati biljafa. Yani hakuna urafiki kwa rafiki ambaye anaufanyia khiana urafiki wenu, kisha anakuja kukutana na wewe baada ya mapenzi, anakuwa ni mtu mwenye ususuavu dhidi yako, na anadhihirisha kile ambacho mlichokuwa mmekificha kipindi cha nyuma. Yale mliokuwa mmeyaficha, mmeyastiri, baada ya kuwa kumetokea jambo, yeye anayadhihirisha. Hakuna kheri ya rafiki wa namna hii. Ni lazima umtafute rafiki ambaye yabni laka al-akhirah, anayekutengenezea wewe akhira yako. Huyo ndo rafiki. Na kama hawapo, kun kabni Majishun, kuwa kama vile Imam Ibn Majishun basi, ambaye yeye ikhtilafu na watu hakuhitajia. Walipokuwa wakija kumtembelea nyumbani kwake marafiki, anawakuta wanaongea story nyingi ambazo la mahala laha min al-i'rab. Alichokuwa nakifanya, anawagawia karatasi, anawaambia nisaidieni kuandika, nisaidieni kuandika. Kwa hiyo wakiingia kwake, wakifika tu, pewa karatasi tatu nne, andika hapo kwanza, acha story nyingi. Kwa mtu yuko busy, kesho atakuja tena wewe haji. Rafiki mzuri ni yule utakayetakiwa kumpima katika yale yenye manufaa na wewe. Ukiona hana manufaa, hakutengenezea akhira yako kamwe, mwambie salamun ala dunya idha lam yakun biha sadiqin saduqun sadiqal wa'di munsifa. Salamun ala dunya, mpe salama na basi bwana. Salamun ala dunya idha lam yakun biha sadiqun saduqun sadiqal wa'di munsifa. Bora ukae peke yako, ukae na mwingine na fulani na fulani, lakini usikae na rafiki ambaye hafanyi uadilifu. Mambo manne haya humrithisha mtu hasra. Usije ukauma kidole ukasema yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana al-insanu. Usije ukauma kidole siku ya kiyama, kwa nini ulimfanya fulani kwa rafiki? Sote tunaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima uiangalie akhira yako kwenye jicho, macho yote, kwa hamu yote, kwa pupa yote. Usiridhike tu na kupoteza masaa na madakika kwa kubwabwaja na kuzungumza na kucheka na vinginevyo. La, hatutakiwi sisi siku ya kiyama kama sisi ahli sunna salafiyun tuje tujutie kama watakavyojutia wengine. La, hapana. Tunatakiwa tufike siku hiyo tuwaambie watu, ha umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khali. Tunatakiwa tuna furaha tu sisi.
Muda wetu tumeuchunga, marafiki wetu tumewachunga, ujana wetu tumeuchunga, ilmu yetu tumeichunga, na mali tulizoruzukiwa na Mola wetu hata kama ni ndogo. Hivyo hivyo unapata 10,000, 15,000, 20,000, basi katika 20 yako hata 1,000 tu itengee mazingira ya kuitolea sadaka. Usionee uchungu. Walmalu maluk, mali hii ni mali yako unayoitoa ndo mali yako. Uliyoiacha sio ya kwako, uliyoiweka benki sio ya kwako, kwenye M-Pesa, Tigo Pesa sio ya kwako. Ukiondoka sasa hivi, shehe wangu, tunaifungua M-Pesa, tunafungua akaunti, tunakwenda kujivinjari na mambo yetu. Ulitolea jasho ukaionea ubakhili kuitoa, tunaitumbua na kuiharibu kwa israfu. Hatutojali machungu uliyoyapitia, hatutojali maumivu uliyoyapitia, tutaweza kujali sisi. Haya mambo manne haya yanatajwa ya kwamba ni mambo ambayo mwanadamu asipoyapa haki yake ni lazima atapata hasratun, majuto. Cha kwanza, mali isiyotolewa, elimu isiyofanyiwa kazi, ujana ambao haumshughulishi mtu kwenye taa, na nne na mwisho nini? Rafiki asiyekuwa na manufaa na wewe. Rafiki asiye na manufaa na wewe, huyo sio rafiki. Salamun ala dunya idha lam yakun biha sadiqun saduqun sadiqal wa'di munsifa. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.